Tunataka yani watu performance ifanyike mapema, sio mtu anafika pale ameshachoka, wasanii wanapanda saa 10. Hapana, watu wafike mapema, wasanii wana perform mapema, mida wanabaki baadaye ni kula bata. Wasanii nao wanataka kula bata, nataka wajichanganye na mashabiki zao kidogo. Mkiwaacha au mkichelewa kufika ukumbini, mnasababisha wasanii wa perform masaa 10 ya usiku, mtu anakuwa hana hata muda wa kumingle. Na siku moja before ya kila tamasha tunakuwa tuna wanaita pre-party. Mimi nataka niite VIP, nataka tuvunje masuala ya pre-party. Kuna watu wengine pengine wazazi wetu wakubwa pendi pengine kuja uwanjani, tunakuwa tuna VIP mkoa wenye kuturuhusu kufanya VIP, tunafanya VIP kwanza, ile hicho kiingilio wajipange, lakini sio take VIP kwa kiingilio cha 10,000, haiwezekani. Kiingilio cha kishindo, wanakuja kwenye kishindo siku ya kwanza, afu kesho yake uwanjani tunaserebuka.
Yes, all right. Kuna mwingine hapa.
Naitwa Budro Gaiza, natokea TZ Trend. Tumeona katika matamasha ya Wasafi Festival ya msimu uliopita tuliona kuna wasanii kutokea nje ya nchi walikuja, tumeona Wizkid, Tiwa Savage. Na ilikuwa ni kwa mkoa mmoja tu, lakini tunataka tufahamu, je, kwa watu ambao wapo mikoani pengine kuna price yote ya wasanii kutokea nje inaweza ikaingia?
Kiuhalali, ili tuweze kutengeneza hata ukubwa wa matamasha yetu, licha kwamba Watanzania wanapenda sana wasanii wao, kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, wa Afrika sasa hivi wanapenda wasanii wa Afrika kuliko wasanii wengine. Lakini ili kufanya habari zifike mbali zaidi, lazima tuwashirikishe kidogo na ndugu zetu, majirani zetu, wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. Kwa tutawashirikisha na wasanii wa mataifa tofauti tofauti ili waje tuchallengeane kwenye stage. Watu wengine wakionekana sehemu zingine wanaonekana ni wakali, lakini unaweza kumweka hapa katikati akakaa na msanii kama MARIOO, labda MARIOO akampiga knockout yule mtu. Kwa hiyo tunataka waje hapa pia nyumbani kwetu sisi, wakutane na wasanii wetu, alafu ziende man to man kwenye stage zetu pia. Unajua mtu akiwa huko, mtu mfupi akisimama peke yake anaonekana ni mrefu mpaka akitokea mtu mrefu. Sasa tunawakaribisha na wasanii wa nchi tofauti tofauti waje na wasanii wetu hapa nchini ili wakutane kwenye majukwaa kwa pamoja, tushirikiane. Ndio kitu ambacho kinatangaza pia na nchi nzuri zaidi. Yeah.
All right. So tuna switch tena. Kulikuwa kuna mkono hapa somewhere around here. Right? Okay.
Mimi naitwa Ricky kutoka Lake Media. Hongera sana Diamond kwa ujio wa Wasafi Festival. Umetangaza kwamba tamasha hili kwa sasa halitakuwa tamasha la bure. Nataka nifahamu kama msanii na mkurugenzi wa media pia, nini ambacho umekiona kwenye industry kilipelekea matamasha mengi kufanyika kwa bure na mpaka sasa akasema kwamba acha tuje tuweke kiingilio?
Unajua kuna matamasha yanafaa kufanya bure, kuna matamasha yanafaa kuwekwa kiingilio. Sasa Wasafi Festival inajumlisha watu tofauti tofauti. Sasa kukiwa bure, kuna wengine wanakuwa wanaogopa kuja, wanadhani kutakuwa kuna fujo, kuna nini, unajua hivyo, kwa sababu inapokuwa bure kila mtu anakuja. Sasa pale unajua kuna ulinzi uliokuwa proper na nini, quality ya performance na vitu kama hivyo. Kwa lazima kuwa kuna kiingilio pia kinasaidia kupurify wale watu wanaokuja mle ndani. Umeona? Kwa hiyo inakuwa unajua tamasha zetu za hizi zikiwaga free sometime babies zikija zinanishtukia kwa sababu zinaona pale. Unajua hivyo. Sasa at least na babies nazo ziweze kuingia. Unajua, so tuburudike wote kwa pamoja. Na ndio maana la kwanza tunafanya tarehe 2. Kuanzia leo mpaka tarehe 2 hujaipata 10,000. Au mshabiki gani sasa? Karibu ndugu Armando.
Oh yeah. Yeah. All right.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii, lakini pili nimpongeze sana Diamond pamoja na crew nzima ya Wasafi Media pamoja na Wasafi Festival kwa kuendelea kuthamini muziki wetu na kuendelea kuwapa watu burudani. Kwa experience yangu kidogo, nimeona matamasha mengi yanaandaliwa na wadau, lakini pia media na organization mbalimbali. Wewe ni msanii, lakini pili wewe ni mdau wa muziki. Ndio maana umeamua kuandaa tamasha ukiwa kama mdau, sio kama msanii. Tumekuwa tukiona matamasha mengi sana. Hata juzi umeona Uganda, hilo ni tamasha ambalo linafanyika kwa kushirikisha wasanii kutoka nje ya Uganda. Kwa sababu gani? Moja, wanasaidia kutangaza culture ya kwao, na pia inasaidia kutangaza muziki wao nje.
Wewe ukiwa kama mdau umeandaa tamasha lako, obviously miaka yote ambayo umefanya tamasha limekuwa local. Local kwa sababu gani? Wasanii wengi 99% wanatoka Tanzania. Lakini wewe ukiwa kama msanii mkubwa na mdau, matamasha mengi ambayo umeshirikishwa yako international. Aidha yameandaliwa Uganda, I think mwezi huu si ujao unaenda Rwanda, si ndio?
Ya Jumapili na show Rwanda.
Yes, unaenda Rwanda. Kwa maana hiyo tamasha lile Rwanda, yes, ni international, sio local, kwa sababu wasanii wengi wanatoka Nigeria, wanatoka wapi. Wewe ukiwa kama mwandaaji wa tamasha, hii umeiona kama ni challenge, lakini pia una experience na exposure. Tunafanyaje tuweze kufikia level ya kuandaa matamasha ambayo yatakuwa international, kwa sababu Tanzania tumeshavuka kule, itatusaidia kutangaza muziki wetu. Huenda muziki wetu hauendi pia kwa sababu sisi tumeamua kujibana sana Tanzania, hatutaki kwenda international. I think umeiona changamoto.
Sawa, naomba nikujibu hilo. Kwanza nashukuru umeweza jibu zuri kweli. Na umeweza swali zuri kweli. Unajua kuna kitu watu hawakifahamu kiuhalisia na ukweli, ambapo hapa nitaomba watu wanisikilize kwa kweli. Ukiona nchi imeanza kuwa na matamasha ambayo wanafanya wenyewe, basi cha kwanza kabisa wanatakiwa wapongezwe wasanii, manake wanawika kweli kweli. Ndio maana nchi kama Nigeria hawezi kuona wageni sana, matamasha yao ni wenyewe kwa wenyewe sana. Ukiona mgeni kaja mara moja mara mbili. Ukiona nchi wanaingia wageni sana, manake hiyo nchi inatawaliwa sana mziki wao. Na ndio maana unaweza kuona sisi tunaweza kwenda katika nchi tofauti tofauti. Ukiangalia matamasha ya Kimarekani kidogo siku hizi ndugu zetu wa Nigeria wanaanza kuja, lakini list unaona pale ni wenyewe wa Marekani tu, kwa sababu mziki wao una nguvu sana. Sasa kwa sisi hii miaka kadhaa hapa kutokuweza kuwa kuna watu wengi kutoka nchi za nchi ni kwa sababu wasanii wa nchi na vyombo vya habari vimepromote sana mziki wetu, kana kwamba mashabiki wetu wanaridhika sana na mziki wetu. Sasa kumwongeza mtu kutoka nje inakuwa ni extra. Mashabiki kama waridhiki na mziki wenu, uwanjani hawaji. Kwa ukiona mnaweza kufanya wenyewe na watu wakajaa, maana yake kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yake mission mliofanya mmefanya kitu kizuri. Sasa tunachokifanya sasa hivi kama Wasafi Festival, tunaongeza vionjo ili kuweza nchi kutangaza zaidi, ili kuleta chachu, ili kupata challenge, unajua vitu kama hivyo. Wasafi Festival mwaka huu itakuwa inashirikisha wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. Yaani kutoka Afrika, kutoka nje ya Afrika, East Africa, sehemu tofauti tofauti. Lakini ukiona tamasha, yani ukiona tamasha au nchi, ukiangalia Nigeria, matamasha yao kwao ni wasanii, kwa sababu wasanii wao wana power, kana kwamba mtu anaona kama sasa nimweke Kidayo tulio kumchukua Lil Bawa kuja hapa, unajua hivyo. Kwa maana hiyo inaonyesha kwanza muziki wetu umefanya vizuri. Lakini sisi kama wadau wa waandaji na ukiona nchi wanakuja hapa katikati, zamani kwa South hawaji nchini. Sasa hivi wanakuja wengi kwa sababu manake muziki wao umeanza kututawala. Ndio unaona Wasauzi kibao, hata jina hujui una Mkelo, Mkelo nani? Ukifungua tu Mpose yupi? Yani unachanganyikiwa. Kwa hiyo ukiona watu wanakuja wengi manake tunatawaliwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muziki wetu, licha ya kwamba nchi yetu inapokea miziki ya mataifa tofauti tofauti, bado wasanii wa kwenye nchi alhamdulillah Mwenyezi Mungu anatujalia nguvu. Ndio maana tukisema kama tunaushika mtandao, haingii mtu yeyote, ni wasanii wanazungumziwa tu. Watafanya hichi, watafanya hichi, kwa ni baraka. Lakini kama Wasafi Festival tutashirikisha na wasanii wengine wa mataifa tofauti tofauti ili tulete chachu zaidi.
Alright. So maswali mawili ya mwisho.
Acha ulize, ulize.
Tu flow tu.
Acha ulize.
Tufyatuke. Alright. Imebidi tuje huku ili at least kuwapa nafasi na wengine, si ndio?
Asante. Cha kwanza kabisa mimi nawapongeza sana Wasafi Festival 2023 kwa maandalizi yao na kutuletea kitu kama hiki, maana tulikimisi sana. Ya, mimi naomba niende nje kidogo, lakini nazungumzia matamasha sasa hapa. Juzi msanii Rayvanny